Bana, inakuwaje? Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee wangu long time kitambo, mzee Mwaipaya. Na wiki kama mbili sija kuzungumza naye. Sasa leo nimeamua ngoja nije nitete jambo na yeye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali? Mwandishi kutoka Galaxi Media, media kubwa, media inaonekana mpaka China huko.
Wema. Hakika.
Watu wa China wanajua Galaxi Media ni nini.
Ndugu yako anaitafuta hii.
Eh?
Wanaijua.
Na ndio maana wamekuja kumhoji mtu mkubwa, mtu mwenye utawala wake, si umeelewa?
Au sio?
Mtu ambaye akitema cheche pale nchi zima inatetemeka na nchi zima inafata utaratibu uliowekwa na Mwaipaya OG.
Tuanzie wapi Mwaipaya?
Anza sema inaotokonya usajili, kwa sababu najua huwezi kuanza kwa Jonathan Sowah kwa sababu tayari alisababisha watu wamezimia, na huwezi kuanza kwenye simu ya Hussein Daudi Semfuko kwa sababu ile simu peke yake ilisababisha kuna watu wa nyuma mwiko kina Godianga alizimia.
Basi tuanzie kwenye hii issue ya Mohamed Doumbia, mchezaji wa Young Africans ambaye amesajiliwa juzi. Na jana wakaposti clip zake jinsi ambavyo wanasambaza upendo akiwa KMC. Maana wao pre-season yao wako hapa hapa, sio kama nyinyi ambao mmeenda kule Misri. Wao wanafanyia pale Mwenge. Tuanzie kwenye kile clip chake akionekana wanamsifia sana kwamba huyu Doumbia bwana ni hatari, Aziz Ki ajayo kina Hans Rafael na wachambuzi wengine.
Wachambuzi tulikuwa tunajua kabisa wachambuzi lazima atasema na huyu Hans Rafael, umeelewa? Yeye anapotezea tu kwa sababu Hans Rafael mara ya kwanza kabisa Jonathan Sowah, fununu za Jonathan Sowah kuja kushuka katika klabu ya nani kuja Tanzania, alizungumza live kwenye media kwamba kuna Jonathan Sowah anatoka nani Medeama kule Ghana anakuja, lakini baada ya kuja akasajiliwa na Singida. Hans Rafael huyo huyo akazungumza kama vipi hela tiketi ya ndege waligharamia klabu ya Simba na mpaka hoteli alikofikia Jonathan Sowah alikuwa ni Simba, lakini Singida United wamepita naye na huyu Zandani huenda msimu ujao akachezea Jangwani. Sasa ilitakiwa yani huyu nakwambia Jonathan Sowah huyo anazungumza ni Hans Rafael.
Nani huyo?
Kwa hiyo anashinda, anapotezea kwamba Jonathan Sowah kashasajili klabu ya Simba, anaanza kumleta Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ni nani? Walikuja Mohamed Doumbia akaondoka bila nini.
Huyu mpya sasa.
Yaani hawa watachukua Doumbia watatu.
Lakini bado.
Lakini mwisho wa siku utaona kama tena tayari ataondoka tena bila, yani ataondoka sikatambulishwa, ataondoka tena bila kutambulishwa. Kwani
Wanasema huyu ni balaa jipya ili mjini hapa, anakuja kuteseka watu. Aziz Ki wa pili huyu.
katambulishwa pale, baada ya kutambulishwa umeangalia hata kwenye mitandao ya kijamii hakuna hata mtu anao comment pale. Yaani umeona katambulishwa huyu mtu huyo, nimeangalia view moja tu, yani mchezaji kama yule afu anaangalia mtu mmoja, angalia Jonathan Sowah. Mwaipaya OG peke yake mimi nimeipost tu ile picha ile na watu zaidi ya 5,000 na mia ngapi like kibao tu, kwa sababu ni mtu anamjua, ni mtu wa shughuli. Mimi nachowaambia kwanza kitu kimoja kwamba msia, na ndio maana tulitii mamlaka ya nchi.
Lakini
Labda nikupe za ndani kwa sababu wewe ufahamu. Sisi tuko katika system, tunajua.
nipe mzee wangu.
Tuliombwa kwanza, yani klabu ya Simba iliombwa kwanza isianze kutambulisha wachezaji kwa sababu kuna nchi na mambo mawili. Yaani nchi kwanza ilikuwa iko katika sekeseke la watiania wanaogombea ubunge pale. Kwa hiyo tuliombwa, jamani, mtakapozungumza hivyo umesia balaa, yani mikutano yote yani ya watiania pale itakuwa haina mvuto.
Haina nguvu sawa. Mzee Mwaipaya, tuanze kwenye hili pia. Ukiachana mbali na utambulisho wa Sowah, mimi nitakuja huko taratibu mdogo mdogo mpaka tutafika. Tuzungumzie kwanza yule bwana mdogo kutoka Kenya, Mwarabu fulani hivi anaitwa Muhammad Bajaber.
Muhammad Ali Bajaber, yani weka na nani, yani kwanza weka Ali katikati hapa Bajaber.
Ali niweke katikati. Muhammad Ali Bajaber.
Sasa Jabari kwanza unajua maana yake, yani Jabari, unajua ni nini Jabari?
Jabari si mwamba fulani.
Yani lijiwe moja, yani ni mwamba mmoja, yani mkubwa, yani ambaye yani ni hatari kweli kweli, tena unakuwa tena huko chini ya maji. Sio maana mpaka hapo.
Onye mmeshusha mwamba kwa.
Sasa yule mchukue yule pale, yani mchukue yule pale afu vuta, yani vuta fikira zako, mchukue nani Muhammad El Shahat nani wa National Ahli. Muangalie nywele zake, muangalie sura yake, alafu muangalie yani fitness yake ya uwanjani pale Masia. Sasa na yule ndio ile dawa ya kutibu matatizo ya watu wenye stress.
Bajabari ni nani?
Ni dawa ambayo ya kutibu watu wenye matatizo ya stress. Ukiwa na pressure angalia clip za nani Mohamed Bajaber.
Ni Sheikh Al-Rashid wa miaka iliyopita. Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Wanasema basi Bajaber huyu ni clip za YouTube, usikute akija Tanzania hapa hamna kitu.
Ana shida kweli kweli. Wewe ndio maana nakwambia vipi msia, kwa klabu ya Simba tunawapongeza mamafia waliofanya shughuli zao, umeelewa hawa. Kamati ya usajili kutuletea Mohamed Bajaber kwa sababu nini? Wameturudisha nyuma miaka zaidi ya 18.
Kuna kwa mchezaji anafanana hivi.
Hatari kabisa tena Sheikh Al-Rashid taalamu.
Alikuwa anaitwa nani huyu? Sheikh Rashid.
Tena juzi juzi alikuja kwenye finali, alikuja miaka kama 18 iliyopita, yani wamenikumbusha.
Miaka ngapi? Kitambo kweli yani.
Yaani kitambo, yani sasa ndio wametuletea huyo mtu huyo. Huyo jamaa ana shughuli. Mohamed Bajaber ni ile ni shughuli kwanza.
Kwa hiyo mabeki wa line wajipange.
Yani wajipange sana. Kwanza hawa kina nani hawa nani Chafuji FC hapa.
Wapi nikukumbushe?
Chafuji FC kina Mohamed Banka. Mtu anaenda kulamba mchanga huyo.
Nani hao?
Wewe kina Dickson Job hapa. Mtu anapigwa mtu kanzu, anazimiwa, anapigwa tobo, mtu anaondoka.
Jobu beki la taifa hilo, wana beki mgumu.
Beki la taifa kuna kazi inafanya pale mbele na mtu mmoja mchafuzi Machelano.
Nani huyo?
Yusuf Kagoma Machelano, ambaye mimi nilitishia kuwashaki ya klabu ya Yanga kwa kumdhalilisha yule mchezaji kwa kumpa milioni 15, kumpa milioni 30, afu wakataka kukata vipande vipande nusu kwa nusu.
Ndio maana wanaonekana bora wale.
Niliwaambia Yanga ndawafikisheni mahakamani kudhalilisha uchezaji huu hapa. Yule Yusuf Kagoma thamani yake ni bilioni 1.7. Mnaona mpaka hapo. Sasa anakuja kuna Mohamed Bajaber. Ndio maana Fadlu Davids, yani kwa watu wasiomjua Fadlu Davids, yani ni mtu mmoja hatari sana kwa sababu
Mzee wangu, umesikia wanasema watu wa Yanga kwamba mmesajili wachezaji wa klasi ya chini sana kutoka kule Mamelodi, kwamba timu kama Mamelodi na ukubwa wake ambayo kwenye thamani ni miongoni mwa zile timu mbili bora, huwezi kuacha kuitaja ile. Simba anachukua mchezaji Mamelodi Sundowns. Wanasema Mamelodi hawezi wakawapa wachezaji quality. Wale waliokuja wakina Rushine De Reuck ni wa kawaida sana. Ni kweli haya mzee wangu?
Kwanza unajua ili Yanga watu wafuatilie kwenye peji zao, lazima ajaribu sana kuiponda klabu ya Simba, umeelewa?
Waiseme timu yenu.
Waiseme Simba, umeelewa? Na ndio maana kuna mtu mmoja ambaye mimi namuamini kabisa, mtu mmoja shabiki wa Yanga ameenda mbele zaidi, amesema watu tubadilike. Tusio tunapeleka kama manyumbu tu, alikama akisema kitu na sisi tumekwenda kule kule. Sisi tuna wachezaji kama kina Pacome Zizo. Sisi tuna wachezaji kama kina Clement Mzize. Sisi tuna mchezaji kama Max Nzengeli, umeelewa? Kwa nini hatuwapromote wachezaji wetu? Sisi tunampromote Mpanzu. Umeelewa? Hilo swala hilo ndio wajiangalie, umeelewa? Kwamba jamaa huyo wa Yanga, na mimi nimemunga mkono sana jamaa ya Yanga, umeelewa kwamba vipi? Kwa nini Yanga kila mwaka wana wachezaji wazuri lakini mpaka wapate nani, yani mpaka wapige pressure upande wa Simba pale ili watu wao ndio waangalie. Kwa nini wasiwapromote Pacome Zizo? Kwa nini wasimpromote nani huyu Max Nzengeli? Kwa nini asiwe Clement Mzize? Umeelewa? Mnasema sio anasajiliwa kwa bilioni 2, kwa nini msimpromote akawa mkubwa? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwamba ina maana kwamba hawa watu hawajui hata mambo hata promotion, hawa watu hawajui hata yani thamani ya mchezaji, umesikia? Kwa sababu huwezi kumwacha Pacome Zizo ukampromote Elia Mpanzu wakati yuko timu pinzani. Yaani kuvunjiana heshima. Na ndio maana wachezaji wengi sana wa Yanga wanakuwa wakishaingia katika ile Yanga, wakitaka kutoka pale wanatoka moja kwa moja, sababu anakuwa hana faida ambayo nani klabu ya Yanga imewapa.
Mzee wangu, pia tuzungumzie kwenye ule utambulisho wenu ambao mliwatibua tibua wenzenu wa ababa ule Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star. Baada ya ile clip ambayo mmeposti mkimtambulisha Jonathan Sowah, Young Africans kupitia afisa habari wao pia walisikika pia wakisema kwamba nyesi mmelianzisha, msije mkaanza kutafuta wanasheria mkapelekana mahakamani kwa kitu ambacho atakuja kukifanya mbeleni. Kumbuka utambulisho wa Shabalala bado hawajaufanya.
Sasa sisi yani angalia kwanza, labda niwaambie bwana mdogo nani Mesia, huyu bwana mdogo alikuwa anataka kiki tu yani.
Ali kama
Ali kama kwanza kashaacha saba sikaoa yule. Lakini kaacha mke wake ndani, katoka na piko naye anasemaje? Oh, tavana maungoni, kina Godi Yanga tavana maungoni, si kina Fabo tavana maungoni. Nyie mvana maungoni na nani na watu wa Simba, nyie mnajua nyinyi. Watu wa Simba wakiamua vurugu nchi inasimama.
watu wa Simba.
Watu wa Simba.
Sasa wao vurugu yao wanataka kuifanya.
Ngoja nielewe, kuna watu wa, yani kwanza Mesia, yani kwambia kitu kimoja.
Wao wanataka kufanya vurugu ya mtandaoni.
Watu baki ya mtandaoni hawana nguvu.
Wanataka kufanya utambulisho wa maana. Yes, mlimposti Jonathan Sowah, kuna picha anaichana. Wao wanataka kulipa kile.
Sasa walipe, walianza na nani Mesia, walianza na Jonas Mkude, kakata Simba, watu ngoja watu walisema chochote.
Nani? Toa kichwa
Waliona ni mambumbumbu wapumbavu.
sema.
Hamna mtu alisema.
Mlikaa kimya.
Yaani sisi ni wataalamu wa mambo hayo, umeelewa?
Ndio.
Yaani sisi wataalamu wa kila jambo sisi hapa, umeelewa? Yaani ni sisi wataalamu wa kila jambo. Kwa hiyo nilikuwa na wasee kina Godi Yanga wanalalamika, kina Uchebi, kina nani, haiwezekani. Tavana maungoni, wewe uvane maungoni na watu. Simba wakiamua, yani Simba wakiamua kufanya vurugu Simba, nchi inasimama. Hakuna chochote kitakachofanyika katika nchi hii hapa. Wallahi nakwambia, mimi nakwambia. Na wafahamu Simba, na wafahamu mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba ni wakorofi kupita maelezo. Tumewaonyesha mfano tu wa Six Faction wale. Si uliwaona pale uwanjani pale. Walipata nini pale? Simba ikiamua kutaka kufanya vurugu za aina yote katika nchi hii hapa, nchi inasimama. Hakuna jambo aina yote tena ni nchi nzima. Lakini kwa sababu sisi tumeshaondoka katika masuala kama hayo, tumejikita katika masuala ya mpira, ndio maana sisi tunakwenda kama vilabu vikubwa vikubwa. Manchester United wako wapi? Ukiwafuatilia kwenye ziara wako wapi? Manchester United. Haujafuatilia. Manchester City, Real Madrid, Arsenal, vilabu vyote vya Ulaya ina maana vimeondoka katika nchi yao, wamekwenda sehemu hata hakuna mpira China wapi. Nini maana yake? Wanatafuta endorsement nyingine, umeelewa? Kwamba timu yani wanaenda China, wanajua wa China wanaipenda Manchester United, watanunua jezi, watanunua kila kitu.
Lakini nyie mlikwenda pia msimu uliopita mlikwenda huko huko Ismailia. Matokeo yake mkarudi hapa mkaambulia hakuna kikombe chochote mlipata.
Hatuzungumzii sisi katika kombe ili kombe kama kuchaguliana nani, yani kupeana kama kula za madiwani ama kombe yenu
Kombe lipi? NBC.
kama kula za madiwani tu hizi hapa mwanangu.
Si watu wanapambania pointi.
Yaani nielewe umesia kama yani kuchagua kama kula za madiwani. Mtu anaamua anaenda yani mtu ahamisi chezi mpaka simu ipigwe yani nani?
Ngao ya jamii. Ngao ya jamii.
Nimekuambia ngao ya jamii si yani tukana alamu kina risasi. Marefali. Tunachohitaji Mesia yani nielewe, umeelewa?
CRDB.
Nielewe. Ndio maana hata mwekezaji, lengo la mwekezaji Mohamed Dewji Mo, tajiri mdogo, lengo lake kubwa ameshakwambia anaingia sokoni kutaka kuchukua klabu bingwa ya Afrika. Ndio lengo mama, lazima liwepo.
Sasa watu wanajiuliza mbona mnasajili wachezaji alafu mnakinzana, hawa wanasema mimi namtaka viongozi wa Simba, mara Fadu mimi huyu simtaki. Haujaipata hii.
Nani? Si Rafaeli.
Sio hasi. Ya kweli hayo yanaendelea.
Rafaeli naye alikuwepo, si ndio? Yani au Chua naye alikuwepo, si ndio kina Rafaeli wale?
Yule mchezaji wa Costa ambaye mmemsajili mkamwacha hapo hapo.
Si ndio kina Rafaeli au unasema hayo mambo yote umeelewa, hakuna mambo ya kukizana, umeelewa? Na hiyo yote mimi nataka niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba. Mashabiki wa klabu ya Simba ni weledi, na ndio maana tumetulia, na ndio maana tunawaambia kina hao wachambuzi feki hao kwamba wanachojua si yani Simba imetulia, wanatafuta sababu. Walikuja na Mpanzu. Umesikia? Mbona swala la Mpanzu linakwisha? Walikuja na swala la Mpanzu, oh, Mpanzu haendi si wapi, haendi wapi, wakati Mpanzu kabla ya mahojiano ya kina Rafael kwa kwanza kuzungumza, Elia Mpanzu kwenye Twitter yake ametweet kama jamani, ameomba ruhusa kwenye uongozi wa klabu ya Simba, kuna mambo fulani anarekebisha, anachelewa. Watu wanasema tumetulia, wamekuja hawa. Oh, Mpanzu hajakuwepo. Kuna mwingine nani huyu ambaye kaoa juzi juzi hapa. Nataka tumtambulishe Mpanzu, waulizeni hivi na hivi, Mpanzu yuko wapi? Au hao wanaanza kusema oh, Mpanzu mara kaenda Misri, Mpanzu mara kaenda nani? Mchezaji wenu. Umeelewa? Mchezaji wenu. So watu peke yake kavunja nani? Kavunja vipindi vya redio vyote nani? Redio zote nilisikia siku ile. So kuna ngine hata kugombana nani kwenye redio. Oh, haiwezekani. So akachezea Simba. Kuna Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ndio anayejua sheria za nani za usajili. Na ndio maana na kuuliza swali, kaenda kamuuliza hata nani, mimi ni shabiki sana.
Na mmepewa bure, umenikumbusha hapo hapo.
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa mwanasiasa Mwigulu Nchemba katika masuala ya uongozi wa nchi. Lakini kwenye masuala ya Yanga, nenda kampelekee Mike Mwigulu Nchemba muulize walimpa bei gani Soa kwenye usajili wake.
Bure tumesikia.
Ametoka, nisikilize, ametoka Medeama, klabu ya Singida United, katika usajili wake wamemsajili kwa bei gani? Ulishakiona hiyo hapo? Wana mkataba naye yule bana. Ulishaiona hiyo hapo? Aliyemleta Singida, aliyemleta Mwigulu, aliyemleta Jonathan Sowah kutoka Medeama ya Ghana, na ndio aliyomchukua kampeleka Msimbazi. Wewe unasemaje kwa hilo? Umetulia kimya.
Boss umeniambia nitulie.
Sio kama aliyemleta Jonathan Sowah, ngoja, aliyemleta Jonathan Sowah Kutoka Medeama ya Ghana, na ndio huyo huyo amemchukua akampeleka klabu ya Simba.
Au mimi sijasikia? Wewe umeniambia nitulie, mimi nimekaa kimya na
Unataka kumjua ni nani? Tunatuza kodi zetu tu bwana. Sisi ni watu hatari sana. Sisi tukitaka mchezaji tunamchukua. Toka nchi imepata uhuru hapa, hakuna mchezaji wa Mamelodi Sundowns unaenda face to face ukaenda kumchukua. Ule mshahara tunaomlipa nani Lucien Delok Mesia, wachezaji 12 wa Yanga na nani wanalipa mshahara wa Lucien Delok. Unajua Lucien Delok mshahara wake huu hapo. Wachezaji 12 wa Yanga ndio wanalipa mshahara ule pale. Mesia ndio mshahara ule pale. Wachezaji 12 wa klabu ya Yanga. Muulize Ally Kamwe wachezaji wake wanalipa bei gani?
Ngoja kwanza.
Narudia tena, Ally Kamwe alisikie, Engineer Hersi anisikie kwamba mshahara anayelipwa Lucien Delok beki king'ang'anizi kutoka Mamelodi Sundowns sawa sawa na mishahara ya wachezaji 12 wa nyuma mwiko.
Wanasema Diroka alikuwa pati namba yule.
Walimpeka kwa mkopo Israeli. Unajua, na ndio maana huu usajili tunaofanya sisi klabu ya Simba watu wanashinda kuelewa. National Al Ahly wanajiuliza kwa sababu wachezaji wa National Al Ahly wasemaje? Katika nchi za Afrika tunazidiwa na timu, yani kuna timu mbili zinatusumbua. Moja wapo nani Mamelodi Sundowns, ya pili Simba Sports Club ya Tanzania. Tena waliojua wakiwa Marekani kule kwenye vilabu bora nani vya dunia kule, ambaye nani Chelsea kawa bingwa. Sio mpaka hapo. Rejea mahojiano wale wachezaji wale. Sasa wanajiuliza Simba anaenda kuchukua wachezaji Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns wanaachia wachezaji wao ambao wameona kama quality yao kwa pale haitawafikisha juu. Wanawapa klabu ya Simba. Hawa Mamelodi Sundowns wanachukua nani? Swali. Hawa wanachukua kina nani hao? Umesema Mamelodi Sundowns wanachukua kina nani? Umeelewa? Ndio wanavyojiuliza wenyewe pale. Kwa hiyo ndio maana kwamba sisi usajili wa klabu ya Simba hauhusiani, sisi hatushindani sisi na nani, na watu wa Yanga. Watu wa Yanga kwa sababu ili bado wapate mafansi wao, wapate kutaja katika mitandao, ndio maana wanasema kama sisi tunashindana na sisi. Sisi hatushindane nao kabisa.
Tumzungumzie Jayrutty kidogo.
Jayrutty Investment, Mwamba, Muhaya Mwamba huyo, Mwamba, yani Mwamba, yani ni Muhaya Mwamba, Mwamba kweli kweli.
Ametengeneza vifaa vya michezo kuanzia kiatu, soksi, hii inaitwaje hii? Gadi.
Shindi gadi, shindi gadi.
Chini gadi ya hapa hii. Ametengeneza mpaka mtoko wa jezi wa pre-season. Na unajua vile vijezi ambavyo wachezaji labda wanasafiri wakipanda ndege, vyote vile ametengeneza full mzuka.
Hiyo jamaa hatari nyinyi, umeelewa? Na ndio maana mpaka sasa, na ndio mimi nakuambia kwa nini jezi yao nyuma mwiko hazitoki?
Si bado muda wao wameamua.
So bado.
Wanaogopa.
Watu wakikaa, hata mtu anaenda kujisaidia chooni pale akifikiria ndachomokaje kwa Jayrutty Investment. Yule jamaa yule ni mwamba yule. Ndio maana tuliwaambia, aliwaambia watu jamani, Simba wanaenda kuvaa jezi ambazo wanavaa AS Roma, Napoli, sijui na timu gani, nani, kina Juve, kina nani, Mesia ndio anaenda kuvaa hizo jezi hizo Mesia. Yaani jezi ile ukiangalia pale kama National Ahly quality yake. Ya mazoezi. Hatujaambia mechi, sasa ya mechi itakuwaje? Ndio maana jamaa mpaka hata sheria, kwanza sheria ya nguo, labda nikupe siri ya sheria ya nguo.
Sheria ngozi mkataba umeisha pale hayupo.
Sio mkataba. Yaani alichungulia tu kidogo akasema huyu Muhaya si mwezi huyu. Naenda kupata aibu. Kwa sababu jamaa kila mara hao wananipangia, kwa sababu Yanga, yani jezi ya Yanga huwa zinapangiwa tu bana, wanakaa kina Ally Kamwe kina Njira bwana, leo weka majumba, leo weka si nani, leo weka nani nyumba, leo weka majumba, weka si makaburi, weka nini Masia.
Mbona wanasemaga jezi za Yanga ndio wanasemaga Yanga wanafunika sana kwenye jezi.
Wanafunika wapi? Wanafunika wapi? Na ndio maana safari Mesia bado hajamtambulisha nani mzabuni wa jezi. Kwa sababu gani? Jamaa huyu kafanya matatizo. Jayrutty Investment. Watu wamuunge mkono Jayrutty Investment. Kwanza ni kijana ana maono ya kuifikisha klabu ya Simba sehemu inayohusika. Yakikutana maono ya Jayrutty Investment ya Mohamed Dewji Mo na wa Betu ya Mesia, klabu ya Simba tunaenda kuwashusha watu kule, kwa sababu wale wote wana maono makubwa. Hawana maono ya kusema kuchukua si ubingwa wa ligi hapa. Wana maono klabu ya Simba kuwa namba 1 aidha namba 2. Sio umeelewa mpaka hapo? Na ndio maana hii kupitia hii hapa na kupitia media ya Galaxy tunawatahadharisha viongozi wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba.
Viongozi.
Viongozi wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba tunawatahadharisha.
Kama hawataendana na kasi ya kina Jolt Investment, kama hawataenda na kasi ya Mohamed Dewji Mo, kama hawataenda na kasi ya Betwin ambayo wamewekeza katika klabu ya Simba, ina maana unakuwa unajitoa mwenyewe katika mfumo. Yaani ni vizuri ukae pembeni, uache watu wenye maono ya kufika mbali, umesia? Uache watu wenye maono ya kufika mbali waendeshe gurudumu, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba sisi tumeshafika, tuko namba 1. Umeelewa? Mashabiki wa klabu ya Simba sisi tayari tumeshafika, sisi tayari idea zetu, akili zetu, mawazo yetu sisi ni kuchukua kombe la klabu bingwa, na tumeshafika kutaka kuchukua kombe la klabu bingwa. Nani hao mdhamini huyo? Mwekezaji Mohamed Dewji, Jolt Investment, Betway waliowekeza Betway waliowekeza bilioni 20, na wenyewe tayari wameungana na mashabiki, wameungana na chama kutama kauli yao mbiu ni kwamba tuwe mabingwa wa klabu bingwa. Sasa itakuwa ni jambo la aibu na jambo ambalo lenye fedhea kuona kiongozi ambao unaiongoza klabu ya Simba kuwa na mawazo finyu ya chini, wakati wawekezaji wenye hela zao wanataka nani kuipeka nani klabu juu kule. Inabidi unakaa pembeni, unapisha wenye nguvu wafanye kazi. Naendelea hapo. Kwa nini anasema hivyo? Watu watajiuliza mbona huyu jamaa anasema hivyo? Mimi na maono yangu nimekuja kuangalia kwamba klabu ya Simba kamati ya usajili imeshapiga hodi Mamelodi Sundowns, tumechukua watu. Klabu ya Simba imeenda polisi ya Kenya, imemchukua nani Bajaber, Mosia Bajaber huyo Mohamed Ali Bajaber. Haitakiwa aende Hispania huyo jamaa, lakini tumemleta pale. Klabu ya Simba imeenda, kuna timu moja ya Tunisia imeenda kumchukua Alassane Kante. Watu wanamwaga analia. Wana yani Waarabu kukuachia mchezaji Mesia. Yaani Waarabu wanakuambia bwana wewe nenda tu. Lakini ukiona Waarabu wanaita mechi na wanalia, wanamwaga mchezaji wanalia. Kweli kuna kitu kikubwa sana kakifanya, usimuelewa. Alassane Kante yule Mesia. Kaangalia clip zake. Utamwona Doumbia kama yani Doumbia kwa Alassane Kante, yeye lazima achukue viatu vyake anamsafishia tu.
Doumbia,
Anamsafishia tu yani Alassane Kante viatu.
umesemaje hapo?
Yaani Doumbia anamwambia tena Doumbia tena kwa anatoa macho kabisa. Kwa Alikamo ananiambia kabisa huyo anamsifia Doumbia kwa Alassane Kante, angalia clip za Alassane Kante. Yaani Doumbia atakuwa anamshikia viatu tu Alassane Kante na kuvisafisha, anafuta futa tu basi.
Anasubiri mara 100.
Yaani mara mia. Yule mtu ana shughuli jamani yule. Ana shughuli yani wewe umeziona clip za nani, nimezipost clip kwenye TikTok. Ana shughuli mbaya. Sasa jamaa angalia sasa kama kamati ya utendaji, kamati ya usajili imeamua kuchukua wachezaji wale pale. Haya viongozi wameendelea kwenye kamati ya utendaji sasa. Mnawaweka wapi? Mnawalinda vipi? Kwa sababu ubovu wa matokeo ya klabu ya Simba unapatikana kutokana kwamba wachezaji hatuwalindi. Wachezaji tunachukua wachezaji nguli, wana viwango vya juu, tunaona kabisa. Hata mtoto mdogo kimpa anakwambia huyu mchezaji, lakini akifika katika klabu ya Simba anacheza kiwango cha chini. Kwa sababu gani? Upande wa pili. Sasa ndio nakupa kodi yani ujue. Simba anasajili wachezaji, upande wa pili wanasajili mpaka na vigagula.
Simba wanasajili.
Simba wanasajili wachezaji, upande wa pili wanaanza wanachukua wachezaji wa kawaida, lakini vigagula vinakuwa vingi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa tahadhari kamati ya utendaji, walindeni wachezaji wa klabu ya Simba. Na safari tunafeka vichaka hivi. Tunafeka vichaka vya kusema tunatengeneza timu. Simba safari haitengenezi timu. Hauwezi kuwa na Jonathan Sowah anatengeneza timu. Hauwezi kuwa na Neo Maema anatengeneza timu. Hauwezi kuwa na Mohamed Ali Bajaber, Sheikh Al-Rashid au Mohamed El Shehat unatengeneza timu. Hauwezi kuwa na Lucien Dilok unatengeneza timu. Hauwezi kuwa na Hussein Daudi Semfukwe kiungo, yani kiungo mtatanishi unatengeneza timu. Hauwezi kuwa na Morris Abrahamu fundi wa mpira ana balaa kubwa yule pale unatengeneza timu. Wa viongozi wa klabu ya Simba hatutengenezi timu safari hii. Viongozi wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba mwaka huu hatutengenezi timu. Mwaka huu ni mwaka wa makombe, na tayari mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji amesema lengo lake ni kuwa bingwa Afrika. Kwa hiyo mambo ya kutengeneza timu tuachane nayo hapo. Ukijiona kiongozi ambao una udhaifu katika kuelekea kuipambania klabu ya Simba, kaa pembeni tupishe Watu wenye nguvu zao wafanye nani, wafanye mambo.
Shukrani sana.
Asante, asante sana, karibuni Galaxi Media.